Zifike salamu kwa Ramadhani Mwana Masanja na dunia ya mziki ilitambua kama Banza Stone. Apumzike kwa amani na idumu daima sauti yake iliyoimba ungurumapo Simba mcheza nani. Hii ndio ile Simba ya ndoto yangu, zama za Vodacom Premiership na sasa ni NBC Premier League. Kutoka Benki ya Taifa ya Biashara mpaka timu ya taifa ya mpira mzuri, mabalozi wa the beautiful game. Elite players dropping barely ringing performance. Akiutaka Fabrice Ngoma the football timekeeper, mpira haukai miguuni mwake, unapita na kuondoka. Jean Charles Ahoua ndiyo dawa ya small kid from Drogba Land, alikuja kuandika jina lake. Utulivu kama Wanyakyusa na simu za makumbusho, ufundi mguuni na kiatu cha Nike kama Makonde na shanga. Another game, another city. Haimbwi sana, anatajwa uani, ila make it loud kama biti za P-Funk Majani. Leonel Ateba aliimbia dunia kuwa alihitajika Yanga, lakini aliamua kuja kuwinda msitu na siyo kufa kwa kiu jangwani. Simu moja ya Boss Mo na kila mechi moja ya NBC anaipa bao moja. Haters say hana hadhi ya kucheza Yanga, lakini kila jioni za Premier League anawakumbusha who is the boss. Striker wa mpira bila makala, the ball on way, man on position, tunarudi kati kuokota. Months of sacrifice to climb back to the top. Wahariri wa vichwa vya habari Simba Barcelona izibaki, ila drafti la Simba bado lina Elite Mpanzu Kibisawala, bado lina operation ya Iniesta wa Unguja na bado lina majina kwenye boardroom yanahitajika. Tatizo ni nini? Tatizo ni watoto wadogo walisifiwa, wana mbio wakapitiliza hadi kwao. Faluball is here. Operation ya uwanja kwa uwanja, bara na visiwani, inaitwa Simba ila tunaitambua kama Football PDD. Welcome to the party. Huu ni wino wa Jafari Farhan Jayara aliyouandika kwenye mitandao ya kijamii juu ya klabu yake pendwa ya Simba na kusomwa kwako nami Ludovika Gastori. Ukipenda sana unaweza kuniita Vika Saba, kiungo asiyechuja dimbani.